Mwenzako mwambie niko pregnant. Mwambie Roho Mtakatifu ameingia sasa.
Roho Mtakatifu akaingia.
Ameingia sasa.
Ashaingia.
Mwambie ameingia sasa.
Ameingia.
Roho wa baraka, roho wa biashara, roho wa kazi, roho wa ndoa, roho wa kukuinua ameingia ndani.
Yes.
Kitu inanifurahishaga wakati aliambiwa atapata mimba na mimba ikaanza kutokea, akaenda akaambia Yusufu, unajua nini? I am a pregnant. Na saa hiyo walikuwa engagement. Maandiko inasema Yusufu kusikia hivyo akaanza kutoroka. Malaika ule akatokea akamwambia Yosefu, usitoroke. Nataka nikuambie hiyo mimba si ya usherati, ni Roho Mtakatifu. Usitorokee baraka yako.
Ndio.
Usitorokee baraka yako.
Yes.
Ngojea Jehova.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Nasema kutorokea namna gani? Kuna wengine watasikia baraka imekuja, ulize hapo, hiyo ni kubwa sana. Hiyo hii ni shetani. Si shetani, is God. Hakuna mahali imeandikwa shetani atakubariki. From Genesis to Revelation, the Bible says yote inawezekana kwa Bwana.
Amen.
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 Ambia mwenzako yote inawezekana.
Yote yanawezekana.
Mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Na leo tunaupwa. Asema leo tunaupwa.
Leo tunaumbwa.
Na tukiupwa siku ya leo, miujiza itapatikana.
Na tukiumbwa siku ya leo, miujiza itapatikana.
Mwambie ninaupwa leo.
Ninaumbwa leo.
Mwambie natengenezwa. Na nikitengenezwa lazima nipokee baraka yako.
Natengenezwa. Na nikitengenezwa, amen.
Hiyo miaka yote imepita, ulikuwa unatengenezwa, lakini mwaka tunaenda ni mwaka wa kupokea.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Furthermore, Mungu aliniambia wale watu walitoa ushuhuda hapa, walikuwa wamejaa hapa, wakasema nimepata ploti, nimepata gari, nimepata ploti, nimejenga, nimeenda ng'ambo. Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo. Zile zote gari Mungu ameweka ni mingi.
Amen.
Na usiambiwe na mtu haiwezekani. Sema amen.
Amen.
Mtu akikuuliza itatoka wapi, mwambie niko na pregnant ya Yesu.
Yes.
I am a Maria today na niko pregnant na ninaenda kupokea mtoto wa miujiza.
Yes. Yes.
Unasikia?
Amen.
Hata kama hujui kuongea, unaongea kama Musa. Mwambie nitahubiri.
Ndio.
Eh? Unajua kuna watu maneno haitokagi. Mwambie mwaka huu sitaongea hivyo. Mwambie mwaka huu nitaenda mzuri. Sitaenda kama gari ya diesel.
Yes.
Nitaenda kama mtu amebarikiwa.
Yes.
Shetani apende.
Asipende.
Akaambiwa utapata mtoto wa kijana. Sio mtoto tu wa kawaida. Mtoto wa kijana. Anapenda huyu Mungu. Yule ananiambiaga ndani yako kuna mtoto wa kijana. The same God ndio anako hapa. Anaenda kufanya miujiza.
Amen.
Hata kama umefikisha miaka 42 na unaona umetoka katika njia ya kupata mtoto, wacha kuangalia hiyo. Hiyo ni ya watu wa science. Na watu wa science lazima uongee yao. Lakini kuna mtu mmoja ananiambia hesabu yake siku moja ni kama siku ya 1000. Na siku ya 1000 ni kama siku moja.
Ndio.
Kwa hivyo wakati wanakupatia hesabu kubwa, waambie kuna hesabu ingine imekuja.
Yes.
Hey, hata umechelewa, waambie kwa Mungu sijachelewa. Appointed time is coming. Appointed time is coming. Na lazima nitabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Roho akazunguka, akatafuta mtu ya kupatia mtoto wa kijana. Akazunguka, Biblia inasema akaona tu Maria ndio anatosha. Nataka siku ya leo, nyinyi mko hapa leo, either wewe ni wa Jesus Winner, either wewe ni wa kanisa gani, na umekanyanga hii mchanga, haujaenda disco, haujaenda kukunywa pombe, haujaenda kupiga umalaya, umekuja kutafuta Yesu, umekuja kutafuta huyu Jehova.
Ndio.
Miujiza itafanyika leo na Mungu atakutendea leo.
Amen. Yes.
Oh, haleluya! Leo itatendeka, leo itatendeka.
Hallelujah. Amen. Ndio.
Wapende
Wasipende.
lazima. Na nimeambia Jehova, yule anasemaga hapa mambo inakuja inafanyika na tunaona ikitendeka. The same God, yule malaika anawekaga hapa leo akae pale kwa mlango.
Ukitoka akupake baraka zake, akupatie malaika wa neema,
Amen. Ndio.
Yes.
malaika wa kibali,
Yes.
Yes.
miujiza itendeke kwako. Unajua wamekudharau sana na wanasemaga ulikuja Nairobi kufanya kazi ya umalaya na kazi ya kuiba, ulikuja kufanyaga kazi ya ushokora. Waambie this year,
Yeah.
This year,
this year,
Yes.
2014.
today, today, tarehe 1, tarehe 1 Januari, mwezi wa kwanza, mwaka wa 2014,
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yes.
wakati ninatangaza leo,
Yes.
Yes.
kabla nitoe unabii ya Kenya
Yes.
Yes.
na nitoe unabii wa kanisa, wewe umekanyaga hapa, nataka nikuambie,
Ndio. Yes.
Yes.
anza kusherekea,
Yes.
Yes.
baraka yako inakuja, baraka yako inakuja.
Yes.
Ndio.
Haleluya!
Yes.
Hallelujah.
Soma, soma.
Mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume?
Sikia, litakuwaje neno hili? Kwa sababu mimi sijui mwanaume.
Maana sijui mume.
Ambia mwenzako hauhitaji mtu. Mwambie hauhitaji mtu.
Hahitaji.
Hauhitaji mtu.
Hahitaji.
Hauhitaji mume.
Unahitaji Jehova.
Nahitaji Jehova.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Unahitaji neema.
Yo.
Akauliza itakuwaje? Wengine wanauliza itakuwaje?
Itakuwa.
Mwaka imeisha. Mwaka huu itakuwaje?
Ishakuwa.
Ishakuwa. Mambo imeshakuwa.
Ishakuwa.
Mwambie imeshakuwa. Na Mungu
Ishakuwa.
Imeshakuwa.
atafanya mwaka huu.
Yeah.
Maria anauliza kama vile unauliza siku ya leo. Disemba sijaenda nyumbani. Mwaka jana niliambiwa nitaolewa, kijana akaenda. Mwaka jana nikaambiwa mambo ya kazi nikafutwa. Mwambie mwaka wako imefika.
Amen.
Yes.
Let me tell the truth. Ukitaka kushinda shetani, kile Mungu ameongea, anza kuidicate kwa Mungu.
Ndio.
Na uanze kudikirea. Uanze kutangaza baraka.
Yes.
Yote ambayo inasemekana hapa unasema ni yangu. Gari ikisemekana unasema ni yangu. Biashara ikisemekana unasema ni yangu.
Ndio.
Ukiambiwa utaenda ng'ambo, hata wewe huna certificate, hauna degree, unasema hata mimi nimepata visa.
Amen.
Yes.
Wacha kukaa hivyo.
Yeah.
Kama mtu amenyeshewa. Kaa kama mtu ako na mwenyewe. Sema amen. Mwenyewe anasema utapata mtoto. Naye unauliza itakuwaje na sijapatana na mwanaume? Naye anasema inawezekana. Soma hapo usikie.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Hey. Ay, Roho Mtakatifu atakujalia juu yako
na nguvu zake.
na nguvu zake, nguvu zake, not the Holy Spirit alone, even the power of the Holy Spirit. Ile nguvu ilishuka siku ya Pentecost wakati akina Petro walikuwa na waoga, Roho Mtakatifu akashuka, wakaondoka pale na nguvu mpya, wakakutana kiwete alikuwa pale akianza kuomba pesa, akawaambia katika jina la Yesu Kristo, amuka utembee. Mwaka huu nataka niseme usiende na uoga tena. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu inaenda kufanya miujiza juu yako.
Yes. Ndio.
Amen.
Mnasikia? Niliwaambia, if you go China and you don't know to talk China, just take your kifuguro. Ching ching. Ching ching, have a seat. Ching ching, have a seat.
See.
Wewe wacha kuuliza utauliza nini? Wewe kama huna ingine chukua mashiriki piganisha chini. Bila Italia kankan. Ambia mshainizi nasema hivyo. Sema haleluya.
Hallelujah.
Wacha kuogopa. Ni nani hii? Huyu ako na shida sana. In fact mwenye hii funguo anakaa Korogocho. Na mwenye hii funguo anakaa nyumba ya mabati. Na mwenye hii funguo hata mahali anakaa hata choo imejaa. Ni yako. Iko hivyo. Ngai arokuririkana. Sema haleluya. Hiyo ni roho ameingia kwako. Sasa utahama. Sasa utaanza kuhama. Hii mwaka hutakaa hapo.
Yes.
Hautakaa hapo. Sema haleluya.
Jesus name. Hallelujah.
Unajua nimepelekwa kwa nyumba yake. Kufika pale Korogocho, nimepita ile barabara unavuka kama unaenda Laksama, unashuka pale juu, unaenda unapita ka barabara ya kwanza ya pili, nikaingia mkono yangu ya right. Ya right nikapita nyumba plot ya kwanza ya pili ya tatu. Hapo ndio unakaa. Mungu ametembea kwenyu.
Mungu ametembea kwenye, sema haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe sema hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Maisha itabadilika.
Maisha yatabadilika.
Maisha itabadilika.
Maisha itabadilika.
Nitabarikiwa, maadui wapende wasipende.
Amen.
Hata hiyo kalamu yako. Na wewe. Kwenye watu wamekufa sana. Nasikia? Na hata wewe nikusaidia unasaidia, si watu wengi wanakusaidia. Ni anko yako anakusomesha. Nasikia? Hata kwenye Mungu ameniambia muombe sana kwa sababu hata juzi kuna mtu mwingine amekufa mama. Ni nani?
Alikuwa my cousin.
Your cousin. Sasa Mungu ameniambia uombe kwa sababu wewe hata watu wenyu ni warefi.
Kabisa.
Wewe ndio umekubali Mungu. Na Mungu ameniambia hata kuoa hujaoa juu hata ya umaskini. Lakini Mungu ameniambia mwaka huu unakuja utafanya harusi na kazi mzuri. Sema haleluya.
Yes. Amen. Yes.
Huyo ndio roho anatembea kwenyu.
Ndio.
Atatembea, maadui wapende wasipende.
Wasipende.
Neke, nitupie. Hii yako, baba yako ni mgonjwa na Mungu ameniambia muombee sana. Alafu kuna anti yako amerukwa na kichwa. Alafu wewe unalia Mungu akupatie mimba na imekataa, inapatikana. Pokea. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema leo. Mungu wa Pastor Mwai, Mungu wa Pastor Mwai atembee kwenye nyumbani, maisha yako ibadilike.
Yes. Amen. Ndio.
Unasikia?
Yes.
Huyu Mungu atembee, afanye miujiza kwenyu.
Amen.
Siandiki, lakini nataka kusema hata kama sitachukua kalamu yako, hii kesha si ya kawaida.
Yes.
Unaenda kupokea baraka yako.
Jesus name.
Unasikia?
Ndio.
Unaenda kupokea kila Mungu amefanya.
Amen.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Soma hapo.
Nasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu itakufunika kama kifuli.
Kivuli.
Yaani wewe hautaenda peke yako. Utaenda ukiwa chini ya malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Unamwambia, akikuuliza nani amekutuma hapa, mwambie there is somebody sent me here. The boss. Akikuuliza which boss, mwambie kutoka juu. Yeye hajui kutoka juu. Whether it's President Uhuru, whether it's deputy president, you don't know. Atakwambia ingia hapa, wewe utafanya kazi. Sema haleluya.
Hallelujah.
Mwambie nitafunikwa na malaika wa Bwana. Na nikifunikwa maadui hawataniona.
Amen.
Maadui hawatanipata.
Yes.
Maadui hawataniona.
Ndio.
Nitatembea na Jehova na malaika wa Bwana na baraka itapatikana.
Amen.
Ukifunikwa, hata ukienda kwenyu kama kuna wachawi hawakuoni. Ambia mwenzako wachawi hawakuoni, chairman. Wachawi hawakuoni.
Amen.
Wachawi hawakuoni.
Yes.
Hawatakuona.
Ndio.
Na usiogope mwaka huu.
Yes.
Kama wameshindwa kuniroga, hawatakuroga wewe.
Amen.
Uko chini ya mabawa ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Umefunikwa pale. Kuja dadi. Sasa ukifunikwa na mchungaji hivi na ako ndani ya Roho Mtakatifu, hata mishale ikitupwa hawezi wakakupata. There is power in the Holy Spirit.
Yes.
Utakuwa ukitembea hivyo. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa sababu umefunikwa.
Amen.
We ni mtoto ya mfalme. Naonaga president akitembea na upate upako ubarikiwe. Uko na umasikini mwingi sana. Hata kuoa huyu hata kukaa na bibi ni shida. Amerogwa kutoka kwao nyumbani Murang'a. Mungu amkumbuke leo. Hakuna mtu Mungu ajui kwao. Na Mungu atatembea kwenyu Keno. Kwenyu ni Keno. Mungu atatembea huko. Na hii kusoma umesoma lakini kazi huwezi pata. Hata mama yako ile nyumba nakaa ni ya matope. Na ni ya rumu tatu. Hata kiti ni ile kitabu ile ya kulalia hivi ya kitabu. Mungu afanye muujiza mwaka huu, ujengee mama yako na umnunulie kiti. Hiyo umaskini ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen. In Jesus name. Yes.
Mimi nasema na nimesema na katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu amesema ni mwaka wako wa baraka. Asiangalie kutoka juu, aanze chini aende juu.
Amen.
Aanze chini aende.
Juu.
Wewe hauna chochote, Mungu akufanye uwe na chochote. Hakuna mtu hawezi kubarikiwa. Mungu ametutoa from nowhere, ametufanya watu. Ndio wewe uweze kuona Jehova. Yule Mungu alitembelea Maria akamwambia utapata mtoto, hata kama alikuwa bikira, hata wewe anaweza kukutembelea leo na afanye jambo isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Mnanipata? Hebu soma hapo.
Nasema kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
Kile ambacho kitazaliwa, sikia, kile ambacho kitazaliwa Kitaitwa kitakatifu.
kitaitwa kitakatifu.
Kile ambacho kinaenda kuzaliwa kwako, kile kinaenda kuzaliwa kitaitwa kitakatifu.
Kitakatifu.
Kitu kitakatifu kinaangaliwa sana, kinaangaliwa hata kikitembea kinaangaliwa.
Amen.
Hiyo baraka hata wewe utaoja.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona hata akitembea, hata unaona huyo mtoto akishuka anajua huyu hayamu. Anajuaga. Niguze uone. Niguze uone. Akiingia hapa nyinyi wote mnakaa ka ni wa mfalme. Hata wewe ni mtoto ya King of King.
Amen.
Jesus of Nazareth.
Amen.
Simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Na mahali utapitia, usitembee na uoga.
Amen. Amen.
Tembea kama mtoto wa mfalme. Mwaka huu ni mwaka wako. Ulianza ukashindwa. Ingia hapo sasa.
Yes.
Mwalimu. Eh? Unasikia? Kuna interview ulikuwa umefanya university moja. Na hiyo ukaanguka. Eh? Na ukaambiwa ugoje. Mungu ameniambia hiyo barua ulipeleka, hata kama ilikataliwa, hiyo barua wataichukua tena.
Amen.
Na watakuita utafanya kazi.
Amen.
Amen.
Ile mshahara unapata.
Yes.
Sasa hiyo unalipwa kama 80,000. Alafu unakata kato hii vitu vingine tu wote.
Yes.
Unapata kama 50,000.
Yes.
Sasa Mungu ameniambia utapata 150,000.
Amen.
Sababu ni mwaka wa Jehova.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ambia mwenzako hata wewe utabarikiwa.
Hata wewe
Mwambie utabarikiwa.
Utabarikiwa.
Mwambie wacha kuniangalia vile unaniangalia hivyo. Alafu wengine wanakufanya hivi, wanasikia unajipaka kebo asubuhi. Mwambie nitabarikiwa. Mwambie hata mimi nitakuwa nikitembea kama mtoto wa mfalme.
Yes.
Hallelujah. Unaona Maria wakati alipata mimba ya miujiza. Hiyo mimba na mwenye hii funguo, please, mwenye hii funguo ametupa hii funguo yake. Tafadhali, Mungu ameniambia huyu hata kujisaidia ajisaidiaje, hata pesa ikae kwa mfuko, hata sasa hii mfuko wake iko na shilingi 500. Ni nani huyu? Nani mwenye hii funguo ametupa hapa? Oi, ndole kedo. Brother, Mungu ameniambia nikuombee. Simama, sorry. Roho wa Mungu anakulilia sana. Hii funguo nimeiona hapa nikaambia huyu brother mwenye hii funguo pastor ako na shida sana. Number 1, bibi yako alikutoroka. Number 2, unafanya kazi ya kuzungusha vitu. Lakini hiyo vitu haikusaidii hata kidogo. Alafu kwenye kule umetoka, hakuna mtu ajisaidia, watu wamekufa karibu wote. Hata kwenda nyumbani unaogopa. Hata hii December ulikuwa unataka kwenda, pesa ikakosekana.
Ndio.
December hii ingine inakuja 2014.
Yes.
Utatembea huko kama mtoto ya mfalme.
Amen.
Nenda kwenyu.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Baraka inazaliwa. Mwambie inazaliwa.
Inazaliwa.
Mwambie itazaliwa. Mwambie itazaliwa.
Itazaliwa.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Nikitaka sasa nikuletee maushuhuda. Kuna watu wengi wamepona mahali hapa. Baadhi yao wengine wamepona ugonjwa wa ukimwi, kama umama alitoa ushuhuda, alienda akapimwa, kesha alikuja hapa na Mungu akasema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuponya watu maugonjwa ya ukimwi, na akapona na akaona ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eunice Kiragu, na leo nina ushuhuda mkuu katika maisha yangu, maana Bwana ameniponya ukimwi. Bwana asifiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Pastor, niruhusu nipige magoti hapa. Niliambia Mungu nitamshukuru kama nimemwabudu, maana amenitendea.
Amen. Hebu tuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mnajua maana ya kujua ulikuwa na ukimwi positive kuanzia 2002. Na
Umekuwa positive kuanzia 2002.
Mimi usikia watu wakishuhudia hapa hawajui si kitu ya kawaida. Jesus Winner, Bwana anadumu huku.
Amen.
Siogopi, kamera zinimulike kabisa. Nina degree mbili.
Amen.
Nina degree ya kwanza ya 1989. Mimi nafanya na kazi na tume ya TSC ambayo inaajiri walimu. Nina masters degree, lakini maana nilikuwa na ukimwi, raha ingetoka wapi? Lakini siku ya leo, Mungu wa Jesus Winner.
Yes. Yes.
Mungu wa Jesus Winner.
Yes.
Mungu wa Jesus Winner.
Yes.
Ameniponya.
Pigia Yesu makofi na shangwe.
Ah,
Na kweli
naomba Mungu huu ushuhuda wangu uguze wengi wajue kuna Mungu huku.
kwa hivyo karatasi ndio hiyo na inasoma
Nimekuwa 31st. Hebu nielezee sasa, siku ya kesha nikaja hapa, nilikuwa nimebeba hiyo ARV nimeze saa 4 za usiku, maana ndio nilikuwa nikimeza ARV moja na Septrin. Nikaketi pale nje kwa tent, nikaambia Mungu, ikiwa unasema huu mchanga wa Jesus Winner umebarikiwa, simezi hizi dawa tena. Nikachimbua chini, nikazika, nikazika, nikazika hizo tembe, nikazika hizo dawa, nikaambia Mungu sitazimeza tena ikiwa unaishi Jesus Winner. Wakati watu waliambiwa waombee wale wana ukimwi, hata sikuinua mkono, nilijua Mungu ametenda. So tarehe 1 kulipokucha, nikaenda nyumbani, nikalala mpaka saa 4. Sasa nikaambia Mungu, unajua saa 4 nafaa nimeze dawa, lakini najua sitameza, lazima niende clinic nikapimwe. Nikaoga nikaenda, nikaambia huyo kijana nipime. Unajua wanaanzaga na counseling. Nikamwambia sitaki mambo nyingi, toa damu pima. Na kuambia wapendwa, aliposema ni negative, nilipiga magoti.
Yes. Yes.
Sikiza, sikiza, ai, nilipiga magoti kwa hiyo clinic, kwa hiyo clinic.
Yes. Ulipiga magoti hapo hapo.
Kijana akaniuliza, ai, nishikilie. Unajua huu ni ushuhuda, msione ni kawaida. Yaani ulikuwa positive, sasa uko negative.
Yes.
Mungu wa Jesus Winner aishi milele na milele.
Amen.
Nimepona, nimepona.
Amen.
Sasa nataka my next clinic ilikuwa March. Ta nipelekee huyo daktari arudie akitaka, maana hata huyu wa clinic aliniambia uje baada ya wiki moja. Nikamwambia hiyo ni yako, ninashuhudia kanisani, usiende kanisani kwanza. Nikamwambia Jumapili niko huko, niseme nimepona, ndio haya matokeo.
Amen.
Shukuru Mungu na mimi, maana Yesu anaishi.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Jane Wairimu ama Mama Moses. Niliingia hii ministry 2011 Julai. Pastor akanitabiria akaniambia nitakuja kupata mtoto. January this year akaniambia tumsi zangu zimefungana, na ni kweli zilikuwa zimefungana juu nilikuwa nimefanyiwa scan. Akaniambia zitafunguka na nitakuja kupata mtoto, na nimekaa for 17 years.
Oh. Miaka 17.
Nilikuwa na mtoto mwingine, sasa kutoka nikatafuta mtoto mwingine nikakosa, nikatafuta mandawa, nikaenda hospitali nikachoka. Sasa mimi nikaambiwa na mama mwingine nikuje hii kanisa. Kukuja 2011 my first day, pastor akaniita akaniambia, Wairimu, unataka mtoto na utakuja kupata. This year January, pastor tena akaniita akaniambia tumsi zako zimefungana na tutaomba na utakuja kupata mtoto wa kijana.
Amen. Ndio.
Hiyo siku tulikuwa tukifundishwa juu ya divine connection. Alafu hiyo siku pia pastor akasema mtu anataka nguo za mtoto kijana akuje achukue nguo.
Ndio.
Nikakuja nikachukua.
Ndio.
The same week ilikuwa siku ya anointing. Nikakuja na hizo nguo pia zikaanointiwa. Sasa nikasema wacha sasa ningoje Mungu wa Pastor Mwai.
Ndio. Ndio.
Kweli alikuja life life.
Kabisa. Kabisa.
Aki sijui niseme nini Pastor Mwai.
Amesikia ndio huyo.
Sijui nikwambie nini Pastor Mwai. Aki Mungu akuongezee maisha juu. Nilikuwa nimefika mwisho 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 kabisa, 17 years.
Amen. Na sasa uko na mtoto.
Mtoto ndiye huyu kijana.
Mzee anasemaje?
Aki ile shopping nafanyiwa huko sijawahi fanyiwa.
Tena. Hey, hey, makofi, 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 makofi. Ehe.
We, nyinyi wa mama msikufe roho.
Ndio.
Pasa mimi nilikuwa nafanya tu shopping. Pasa alituambia tufanye shopping na sio ka shopping ka ujinga ujinga.
Ndio.
Shopping.
Kabisa.
Virai nini nini, waambie Mungu sasa.
Saa hiyo ulikuwa unanunua, mzee alikuwa anasema nini?
Alikuwa ananiangalia tu.
Anaona kichwa kama ime.
Alikuwa anaona kama nimerukwa na kichwa.
Na saa hii.
Saa hii aki sijui niseme ni ile raha iko kwa nyumba yangu pastor.
Oh.
Sijui.
Oh.
Nyinyi wa mama msikufe roho, hata ukikaa miaka ngapi, wewe ngojea Mungu wa Pastor Mwai atakuonekania.
Ni Mungu tu. Amen, amen.
Amen.
Makofi mazuri.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Majina ni Kimani Joseph, nimekuja kushuhudia ushuhuda wa Bwana. 31st nilipona asthma baada ya kuteseka for 9 good years.
Kesha ukapona
31st night nikapokea uponyaji.
kabisa. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri sana. Mtazamaji wangu, unaona watu walikuja hapa wakiwa na miti na baada ya kuombewa wakaacha miti na akapona katika jina la Yesu Kristo. Hii ndio Mungu alisema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uponyaji, ni mwaka wa miujiza. Na wewe ukiweka imani hata wewe utapona mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, unaona yale Mungu anafanya. Nikitaka niseme ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mungu aenda kubariki watoto wake, na tuombee serikali yetu, tuombee viongozi wetu, tuombee magereza zetu, tuombee maaskari, tuombee walimu, tuombee kila kikosi, tuombee, na Mungu aenda kutembea katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watazamaji wetu mikononi mwako Mfalme, mahali pote wanatazama hii kipindi, Mungu kanyosha mkono wako wa miujiza, ukawabariki Baba, ukawakomboa na ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa wapone, wale wanapagawa na mapepo uwakomboe, wale wamewekwa magerezani Baba ukaweka huru. Tena Bwana, mwaka huu ulisema kuna mafuriko. Mungu usikubali wakati itafika wakati huo ikawa ni mafuriko ya kuangamiza nchi yetu, ukalete amani na ukalete umoja katika jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Amen.